Afueni kwa wanafunzi na walimu kutoka shule ya Likoni School for Visual Impaired baada ya shirika la ADT kuendelea kuwapiga jeki ili kurahisisha masomo kwa wanafunzi hao wenye uwezo maalum. Katika ziara yao katika shule hiyo, wafadhili hao wameeleza kuwa jamii inapaswa kujua watoto hao wana uwezo mkubwa wa kuwafikia malengo yao, ila wanataka tu kupata msukumo na vifaa vifaavyo katika kupata masomo.
This is a public institution. Of course, it is one of our project schools, but as a public institution, it is the mandate of the government to provide the right infrastructure, the necessities that enable learning by the learners and enable their instructors who are teachers to carry out their duties effectively. Those infrastructures include provision of technology to the schools, electricity, water, and all that.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule hiyo ameeleza jinsi anavyofurahishwa na wanafunzi hao, kwani kwa muda sasa wamekuwa wakitoa matokeo bora katika masomo ya darasa na hata maonyesho ya kisayansi maarufu kama Kenya Young Scientist.
These learners are actually differently abled. There's a lot they can do with the support. All that they need is the right resources and they can do a great deal. We realize that they can compete equally like other learners, which indeed they have done in the past, because in the last science event, that is a YSK, where learners participated and they were able to scoop the third best position in their category. And indeed, this year they have told us they have got 6 more items to present, and we believe they'll do equally well.
Aidha, mwalimu mkuu amepongeza mashirika kwa kujitokeza kusaidia kwa vifaa na masomo, japo changamoto bado zipo nyingi na zinawakodolea macho katika masuala mazima ya masomo na miundo msingi.
And we appreciate Kilimanjaro Blind Trust Africa in the absentia for the great work they have done to support us in training the learners as well as supplying us or giving us some of the Orbit readers. Yes, they are not adequate because not all learners have these gadgets, but we believe with time, with God's help, each learner will be able to have these portable devices to go home with them.
Hata hivyo, idara za serikali za Tume ya Kuajiri Walimu TSC na Wizara ya Elimu imepongeza hatua ya mashirika hayo kuwasaidia kwa kila namna zozote, huku wakiahidi kufuatilia kwa ukaribu masomo ya shule hiyo ili kuhakikisha kwamba wanafunzi hao wanafaulu katika mitihani yao ya kitaifa na hata baada ya kupata masomo katika shule hizo.
I'm in Form 4. I was doing a science project. That is a preparation of soap. We actually don't have a laboratory, a science laboratory. We lack some equipment in our lab. So we actually, when we look at the project, we're just using the available resources that we actually have.
A major problem that we have here in our school is lack of lab, both biology lab and chemistry lab. As you have seen, the room that we were there inside, that room is not completely constructed. We sometimes have to hire some apparatus from our neighboring school.
Nikiripotia Al Shifaa TV kutoka Likoni, jina langu ni Sofia Abdullahi.